Karibu tena mtazamaji, tupo ndani ya jukwaa la KTN Jumanne hii ya leo, ikiwa tunaangazia masuala ya sheria za ndoa. Je, ndoa inatambulika ni ipi na ndoa zinazotambulika ni zipi? Tayari tushaweza kufahamu, kama ndio kwanza unaingia, tumefahamu takriban ndoa tatu: ndoa ile inayofungwa kanisani, ndoa ya kisheria na vile vile ndoa ya Kiislamu na ndoa ya kitamaduni. Je, hii ndoa ya kitamaduni inatambulika kikatiba? Ni swali ambalo nimeulizwa na mmoja ya watazamaji. Wakili, umesema kwamba sheria ya mwaka 2014 ambayo ni sheria ya bunge iliidhinisha ndoa za kitamaduni. Kwa nini ilifikia mahali ikabidi ndoa za kitamaduni zianze kuidhinishwa labda? Na sheria hii mpya inasemaje kuhusiana na hizi ndoa za kitamaduni?
Sheria ya zamani ilikuwa inasema kwamba wale wanapofunga ndoa kwa njia ya kulipa mahari ama sherehe fulani ama kufanya jando fulani ama kutenda mila na desturi fulani, basi hiyo ilikuwa tosha kama mtu ameolewa ama ameoa. Ubishi ulikuwa unafika mahakamani, sababu sasa itabidi uite wale washahidi waliokuwa pale wakati ambapo zile mila, desturi, itikadi, mambo, miiko ilipofanyika. Wengi wamekufa, wengi wamesahau. Basi ikakuwa kwamba lazima serikali iweze kuorodhesha na iweze kuwa na idadi kamili, yani watu wangapi walioana katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ile data inawekwa pale. Government budget na planning itajua ni watu wangapi wameoana, ni watu wangapi hawajaoana. Kwa hivyo ni very nice. Ndio sheria ile ikawekwa kwamba ni lazima sasa hata ile ndoa ya kienyeji ya tradition iweze kupewa shahada, hivi kwamba mtu atakapokuja kotini anasema kwamba mimi mahari ililipwa, anaambiwa lete shahada. Kwa hivyo ule ndio ushahidi, ni kama identification card, kitambulisho chako katika ndoa. Kwa hivyo ndiposa ikakubalika. Vijidude vya masikio kidogo vina masikio kidogo yamenona, nikaa nina tutaangalia na daktari. Kwa hivyo ile ndio sababu ambayo ilifanya kwamba lazima kuwe na shahada, kuondoa ugomvi, kuondoa utata, kuondoa watu. Vile nimesema kwamba wengi mtu anapokufa watu hujitokeze na kusema kwamba huu ni bibi, huu ni bwanangu. Kwa hivyo shahada ni ya serikali na ile shahada lazima iwe pale. Kwa hivyo pia ile ndoa kuvunjwa taratibu ni sawa na civil marriage na African Christian marriage, ni kwenda kotini na kuweza ule magistrate ama jaji akaiondoa katika orodha ya zile ndoa. Kwa hivyo ile ndio sababu ile ndoa ya nne iko pale na inakubalika kama ndoa ya serikali ya taifa la Kenya.
Na tukisalia katika hizi ndoa za kitamaduni, tumeona zile ndoa kwamba mwanadada ama mama anaoa vijana dume wawili. Je, zile pia tunaweza ziita ndoa ama zile ni tamaduni? Na je, kitamaduni ambako umesema ndoa za kitamaduni zinaruhusu wake wengi, je, waume wengi, je ni vipi? Na je, zinaruhusiwa kisheria?
Ndoa za kitamaduni ni tofauti na zina utata mwingi. Ukienda pale upande ya Kisii, uende upande wa Western Kenya, upande wa Coast, utapata kuna ndoa kati ya mwanamume, kati ya mwanamke na mwanamke. Eti ule mwanamke ambaye hana watoto anamuoa mwanamke mwingine kumzalia, na yule mtoto aliyezaliwa hawi wa yule aliyebeba ile mimba, basi ule aliyelipa mahari ndiye bwana. Wengi wa watu hawatakuelewa. Ukisoma ile kesi kubwa zaidi ilikuwa kule Kisii ya Moraa versus Moraa, basi utapata kwamba ile ni ndoa inayokubalika kulingana na sheria za Kenya. Kwa hivyo women to women marriage is a marriage accepted in this country, na taratibu zake pia zinajikita katika mila na desturi ya wale ambao wanafanya ile ndoa, na watapata shahada kulingana na mila na desturi za pale wanapotoka. Kwa hivyo ile inayokubalika. Ile ndoa haijakubalika katika taifa la Kenya ni ndoa kati ya wanaume wawili. Eti sasa wale gay, wale ambao ni magay, wale ambao wanafanya ile homosexuality kuoana katika taifa la Kenya, ile kipengele cha kikatiba na sheria za Kenya hazikubaliani hiyo ndoa. Kwa hivyo hiyo haitakubaliwa taifa hili.
Wakili, kuna mtu kwa simu. Wakili, kuna mtu kwa simu ambaye anataka kuuliza swali. Tusikize swali lake. John Agamba kutoka Bungoma. John Agamba, wakili anakusikiza, unaweza uliza swali lako.
Na nashukuru kwa kunipatia nafasi hii KTN. Nataka kuuliza hizi ndoa za come we stay, sijui njoo tuishi, kuja tuishi, zinatambuliwa kisheria? Na kama zinatambuliwa kisheria zinapewa haki? Swali la pili ndio hili. Talaka yake ikitaka kufanyika pia inaruhusiwa mahakamani? Haya, na ni hatua gani mahakama inaweza kuchukulia ndoa kama hizo kuziimarisha au kuzisambaratisha? Swali la pili ni ndoa zingine, yani wale watu ambao walifunga ndoa na wakawachana na pia wakafunga ndoa nyingine, hiyo ndoa inatambuliwa kisheria na inatambuliwa namna gani? Shukran kwa kunisikiliza.
Shukran sana la wakili, maswali ni hayo mawili umeyasikia sasa. Ndoa ya come we stay, njoo tuishi, mimi nasema, alafu tutaelewana mbele baadaye. Je, inatambuliwa kisheria? Na je, wanapotaka kuachana wao pia watahitaji kwenda mahakamani kuweza kufanya hivyo?
Basi John ameuliza swali nzuri zaidi, lakini ako mbele kidogo, ameanza kutambaa na alizaliwa jana. Lazima tuende hatua kwa hatua. Tumefanya ndoa nne, tumebakisha ndoa mbili. Ndoa ya tano ni ndoa ya Kihindi, Hindu Muslim law, Hindu law, Hindu marriage. Basi katika mila za Wahindi kuna ile ndoa ambayo wanafanya kulingana na kile kitabu chao kitakatifu na inakubaliana kama Hindu marriage. Pia inatalakiwa kulingana na taratibu zile ya Marriage Act. Ndoa ya mwisho yenye utata ndio hiyo ameuliza, ndoa ya come we stay, kuja tukapendane, kuja tukaishi, tumeishi vipi, ile sheria inasema nini? Ili ile iwe ndoa, kuna vipengele sheria imeweka. Kwanza, lazima iwe kwa muda mrefu, muda ambao kidogo koti itakubaliana, inaweza kuwa ni miezi 6, kwa watu wengine itakuwa mwaka mmoja, kwa wengine itakuwa miaka 3, kulingana na how notorious ile ndoa imefanyika, wale wameishi kivipi. Come we stay inategemea muda wameishi. Pili, inategemea watu wanawajua vipi. Wewe unaenda kwenye kanisa, wewe unaenda kwenye mazishi, wewe unaenda mikutano ya kisiasa, wewe unaenda kwenye kanisa, wewe unaenda shule, mahali watu wako unajitambulisha, mnajulikana kama ni bwana na bibi. Mienendo yenu, wengi wa watu hata wakiulizwa watoto wadogo wanapocheza mpira pale wanasema unajua ule ni baba, ule ni bwana wa nani, ule ni bibi wa nani. Ile ni ndoa inayoangaliwa na reputation, kwamba watu wanawachukulia vipi, mumejiendeleza vipi. Basi ni ile ndoa inaitwa common law marriage ama come we stay marriage ama marriage by reputation, ya kwamba ile ni ndoa kulingana na vile watu wanavyowaona, kwa sababu ya vile mlivyojichukulia na mlivyowafanya wakaamini. Ile bado ni ndoa, na ile ndoa bado ikiwa inatenganishwa, inatenganishwa mahakamani, kwamba mimi tumeishi na Omari kwa miaka 13 hajafanya sherehe yoyote, mimi tuna watoto na yeye, mimi tumeishi na yeye Kila mtu ananijua, amekuja kwetu lakini hajalipa mahari. Watu wote wanajua kijiji mzima. Kule kwenye television akienda kuchapa zile sheria, kufunza watu sheria, mimi niko naye pale na mpanguza panguza jasho akifanya zile show. Kwa hivyo yeye, ile ni ndoa na itakuwa ni ndoa na itavunjwa kulingana na taratibu. Hiyo ndiyo ndoa ya sita. Haki ya yule mwenye katika ile ndoa ni sawa na zile haki za wale waliomo kwenye zile ndoa zingine tano ambazo tumezielezea.
Haya, kuna mwingine pia kutoka eneo la Kaimosi, Alufaya, ana swali kwako wakili. Naam Alufaya, unaweza kuongea na wakili? Punguza runinga yako tafadhali.
Mimi naitwa Alfayo.
Naam Alfayo,
Naomba kuuliza wakili,
uliza tafadhali.
kama wanaume tunapooa na tunapoishi na wamama, wakati wanapoondoka, hata kama tuko na marriage certificate, anapoondoka na kuacha anaenda zake kulingana na makosa yake, si yako, huwa anaenda na ukifuatilia haukushughulikiwi. Lakini kama ni bibi, wewe mwanaume umemwacha bibi, inaanza kuwa kwa kesi, inaanza kuwa wewe utamlipia hii, utafanya hii. Sasa haki zetu pale katikati ziko namna gani?
Shukran sana Alfayo huyo kutoka Kaimosi. Wakili, naonavyo umemsikia vyema Alfayo huyo kutoka Kaimosi akisema mke akiondoka akienda zake, alafu baadaye unaanza kuambiwa lipia hivi lipia hivi, hali zao ziko vipi? Na wakili, tumebaki na dakika chache, kwa hivyo jibu kidogo utalibana kidogo, dakika kama mbili hivi.
Bibi kama mlifanya harusi, ni bibi yako aende miaka 100 kabla ile ndoa haijafanywa talaka, ni bibi yako na atarudishwa. Pili, ikiwa wewe ulifanya ndoa haujafanya talaka, ukimwoa bibi mwingine ufanye harusi, utashtakiwa kwenye offense ya inaitwa bigamy na utafungwa kwa miaka 5. Lazima ndoa talaka ifanywe kabla wewe ama yeye hajafanya talaka, hajaoa. Kwa hivyo it is a criminal offense, inaitwa bigamy.
Naam, shukran sana. Labda neno lako la mwisho tukimaliza kipindi hiki, bwana wakili.
Jambo langu la mwisho ni kwamba ndoa ni ndoa yenye misingi ya kidini. Watu wajaribu kusuluhisha zile shida zilizomo kwenye ndoa. Tumeona mauaji mengi, watu wakiuana katika ndoa. Iwapo hayatawezekana, taratibu ziko za kuachana. Wacha kuuana, wacha kuchukua panga, wacha kujiweka kitanzi, wacha kuua ule bibi yako na wewe na watoto wako. Ndoa zimo, kama haiwezi kubalika ama hamwezi kustahimiliana, taratibu za kuondoana zimekuwa rahisi. Siku hizi kuna ile inaitwa irreconcilable differences. Mimi naomba wasikizaji wa KTN News, wale ni wanafunzi wangu, tafadhali heshimu maisha, tusijaribu kuuana wala kupigana wala kulemezana ama kufanya wengine wakose mikono ama kutoana macho. Tuvumiliane katika ndoa. Ikiwa haitawezekana, basi talaka, muachane, kila mtu anende na maisha yake.
Shukran sana. Ni wakili huyo Danstan Omari akiweka sisitizo na himizo, tuvumiliane katika ndoa, kwa sababu misingi ya ndoa ni mume na mke kuweza kuvumiliana katika yale yanayopitia, lakini kama umeshindwa basi ondoka kwa amani, haina haja kuleta madhila ama kuweza kumjeruhi mwenzako. Kwa kudra za Mungu ametujalia kufika hapa magharibi hii ya leo. Tuungane tena kesho kwenye kipindi Leo Mashinani. Mimi ni Suleiman Yeri na kutakia jioni njema, usiende mbali. Hii imekuwa jukwaa la KTN na baadaye mwenzangu Nicholas Wambua atakuwa akiingia hapa kukupatia taarifa za KTN leo. Tukutane tena kesho mwendo wa saa 5 kwenye Leo Mashinani.